Alexander TV for professional update.
Yes bana, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe KF jina. Leo tuko kwenye sherehe ya happy birthday ya mtoto Ali Kiba, boss wa Mwalo Mwalo, au sio? Leo ameamua kumfanyia mwanaye kitu fulani hivi kama cha kumwenzi siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na leo tutapiga na mastori na watu tofauti tofauti. Leo tuko na Queen of Location kwenye exclusive interview. Karibu. Yeah. Inakuaje?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Mishe vipi?
Poa.
Umepoa?
Kawaida.
Ya kwanza tungependa tukufahamu kwa majina kamili, hivi unaitwa nani?
Agnes,
Agnes. Jina maarufu au sio?
Queen of Location.
Kwa nini umeamua kutokea na jina Queen of Location?
Yeah, kwa sababu mimi ni mzuri.
Wewe mzuri au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Asante.
Yeah. Kwanza kwa haraka haraka sherehe unazungumziaje?
Sherehe hii.
Yeah.
Sherehe nimeipenda tu, nimekubali sana. Kuna vibe ya kutosha.
Au sio? Yeah, vibe kabisa.
Yeah. Kabisa.
Okay, labda kwa waliochelewa unaambia nini? Neno moja kwa waliochelewa.
Ah, nampenda sana na natakia maisha marefu.
Au sio?
Yeah.
Kwa waliochelewa. Yeah, au sio?
Yeah. Yeah.
Okay. Sawa. Tungependa tuelewe kitu kimoja. Hivi upo kwenye mahusiano?
Yeah, niko kwenye mahusiano.
Mahusiano au sio? Kwa kufanya kuingia umri wa miaka 18 ukaamua kujikita kwenye mahusiano. Kwa nini?
Kwa sababu nishakuwa mkubwa.
Au sio?
Yeah.
Ndoa lini?
Ndoa bado sana.
Bado sana.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi mwanafunzi bado nasoma.
Au sio? Yeah, labda mashabiki wangependa wafahamu mtu wako. Tungependa watambulishe kidogo.
Kuwatambulisha nani?
Mtu wako.
Mtu wangu ni Wafu de Wafu.
Wapo de wapo.
Wape dozi.
Au sio? Uliamua kulipenda ule jina mazima kabisa.
Sana.
Ndio limekuua. Au sio?
Yeah.
So kwa nini ukaamua kutoka na Wafu?
Kwa sababu tunapendana sana.
Unapenda. Kwanza mara yenu ya kwanza kukutana na Wafu ilikuwa sehemu gani?
Ya kwenye sherehe. Ilikuwa kwenye sherehe.
Yeah.
Ya, sikumbuki, lakini najua kulikuwa kwenye sherehe.
Akakutokea akakutupia vocal zile issue katiki.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Kipindi Wafu anaenda USA, I mean Mamtoni. So ulikuwa kwenye hali gani?
Ni kawaida tu.
Kawaida.
Yeah.
Wala hukuumia. Ulijua hela zinataka kuingia. Au sio?
Ndio.
Au kuumia.
Sikumia.
Okay?
Yeah.
Ni kitu gani unakimisi kutoka kwa Wafu de Wafu?
Kuona tu sura yake.
Au sio? Ndio basi tu.
Basi tu.
Yeah. Neno lolote kwa Wafu de Wafu.
Ah, nampenda sana. Na natakia maisha marefu.
Au sio? Yeah, nakubali sana. Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe I4G na leo kwenye exclusive interview tunazidi kupiga mwingi na Queen of Location, au sio bana? Yeah. Sawa. Labda ungetia neno lolote kuhusiana na neno X. Tia neno lolote kuhusiana na neno X. X maana yake nini?
Ex.
Yeah.
Sijui.
Au maana X?
Sijui.
Hujawahi kuachika.
Bado.
Ndio mahusiano yako ya kwanza.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Yeah. Neno lolote kwa Wafu de Wafu.
Hapo napenda sana tu, sana sana sana.
Yeah. Na neno la mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki nawapenda yote pia. Ya, na Mungu awalinde.
Au sio?
Ndio.
Yeah, turudi nyuma kidogo, labda Wafu aliwahi kutambulisha kwa kaka zake ala mfano kina P-Boy Striker.
Hapana.
Hakuwa. Unahisi kwa nini?
Ah, sijui sasa.
Okay. Basi ahadi moja ambayo Wafu alikuahidi kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Ah, naweza funga tu ndoa.
Au sio?
Ah.
Lakini mkizingatia mpo mbali sana.
Na sio sababu.
Kwa ipo siku mtakutana.
Ipo siku.
Sio milima. Au sio? Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Kwenye exclusive interview nilikuwa na Queen of Location. Behind camera niko na mwanangu Picha, sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.